Nawakaribisha sana mkoa wa Mara. Nayezungumza hapa maarufu kama Msubati, maarufu kama Simba jike wa Serengeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie dakika zangu tatu vizuri kuzungumza jambo moja tu na halaiki hii na umma wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 8 kifungu cha kwanza B kinasema lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi, kwa maana ya kuhakikisha wanalinda raia, kuhakikisha wanatoa huduma za kijamii kama elimu, afya na maji. Lakini kwa zaidi ya miaka 60 ya uhuru, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefeli kabisa, na ina option mbili tu, aidha kudeliver au kustep down. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia sera yao ya afya, nazungumza habari ya afya kwa sababu ni muhimu sana katika maendeleo ya uchumi na ya kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema watajenga zahanati kila kijiji, kila mtaa. Tuna mitaa na vijiji takriban 16,000, lakini tuna zahanati 4,000. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inahitaji miaka 200 kuweza kujenga zahanati 16,000 kila kijiji. Watanzania mko tayari kusubiri miaka 200 kupata zahanati? Tuko milioni 61, lakini tuna watumishi 102,000. Hakuna madaktari, hakuna wauguzi, hakuna manesi. Kina mama wakienda kujifungua wanakosa huduma, wanapoteza maisha. Karne ya 21 hatuwezi kuruhusu mwanamke yoyote apoteze maisha wakati wa kujifungua. Hatutakubali. Ni nini tunakwenda kufanya kama Chadema iwapo mtatupa ridhaa? Jambo la kwanza, tutakwenda kuwa na bima shirikishi ya afya, kuhakikisha wanaoweza kuchangia wanachangia, lakini wasioweza serikali inachangia kwa niaba yao, kwa sababu tunazo rasilimali za kutosha. Lakini pia tunakwenda kuondoa ruzuku kwenye vifaa vyote vya kitabibu. Tunakwenda kutengeneza mazingira rafiki kwa sekta binafsi kuwekeza kwenye afya, kujenga miundombinu, kuboresha na kununua na kuwekeza kwenye afya. Lakini pia serikali ya Chadema kwa kuwa inajua kila kitu ni afya, afya ni muhimu, tutakwenda kutenga 15% ya bajeti ya taifa kwenye afya, ili Watanzania wawe na afya, waweze kufanya kazi, wakuze uchumi wao na tuwe na maendeleo. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya Chadema itakwenda kufungamanisha sekta ya afya na uchumi, sekta ya afya na kilimo na mifugo ili kuongeza uzalishaji. Hapa tuna mifugo, tupate maziwa, tupeleke nje, tupate.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata changamoto kubwa ya kumisi mikutano ya hadhara takribani miaka 7. Wafanyabiashara wapo, kero zao hazizungumzii na mtu yoyote. Wafugaji, wakulima, wavuvi, wachimbaji wadogo wadogo, kero zao zimerundikana, hakuna mtu anayezisemea. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa nyingine kuruhusiwa mikutano ya hadhara. Ninaamini kupitia mikutano hii majeraha ya Watanzania yanakwenda kupona. Ndugu zangu, tuko mahala hapa kwa ajili ya hotuba ya Mwenyekiti taifa ambaye tumemmisi muda mrefu. Ninaamini kabisa leo tuko makini sana kumsikiliza mwenyekiti wetu kuhakikisha tunaondoka na kitu. Mimi naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha sana kwenye huu mkutano, lakini niwashukuru sana kwa mapokeo mazuri kwa niaba ya kanda yetu ya Serengeti kwa kuonyesha.
Makamanda Peoples! Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa meza kuu, kwa majina anaitwa Susan Lyimo, ni mbunge mstaafu lakini vile vile ni mbunge wa jimbo la Kinondoni wa mioyo wananchi, kama alivyo Julius Mwita, mbunge wa wananchi wa Musoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasimama mbele yenu kwa niaba ya wabunge wa Bunge la Wananchi kutoa salamu na kueleza kwamba Bunge la Wananchi ni bunge ambalo tunapokea kero za wananchi, kwa sababu tunaamini mwaka 2020 haukuwa uchaguzi bali ulikuwa uchafuzi, na kwa maana hiyo kama ungekuwa uchaguzi leo mbunge wenu Julius Mwita angekuwa Dodoma, si ndio? Kwa maana hiyo, ndugu zangu wa Musoma, naomba niwaambie bado Julius yuko pamoja na nyinyi, na ninaomba kero zote mlizonazo mumpatie Julius. Na kwa kuwa mnampenda sana Julius na sisi tunampenda, na kwenye Bunge la Wananchi Mheshimiwa Julius ni makamu mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na mazingira, na kwa maana hiyo atatuletea kero zote za maliasili, tukitambua kwamba Serengeti, mbuga ya Serengeti ipo Mara, na kwa maana hiyo atakuja kutatua hizo kero na tutazipeleka kunakohusika. Sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijamaliza naomba niongee jambo moja. Ninaongea jambo ambalo liko kwenye sekta yangu, mimi ni mwalimu. Nataka niseme kwamba urithi pekee unaweza kumpa mtoto wako ni elimu. Lakini tukiangalia sekta ya elimu kwa sasa hivi iko hoi bin taabani. Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi ya wanafunzi waliomaliza kidato cha kwanza waliomaliza darasa la saba mwaka 2022 walikuwa wanafunzi 1,300,000. Katika hao wamefaulu wanafunzi milioni 1.07. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafunzi hao wamepelekwa katika shule za kata za kwenda na kurudi zaidi ya 99%, kwamba wanafunzi milioni 1.6 wanaenda shule za day, wengine wakienda umbali wa zaidi ya kilomita 10, na wanafunzi 4,200 tu ndio wameenda shule za boarding. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona ni jinsi gani elimu yetu inaendelea kuporomoka. Na leo ni wiki ya tatu wanafunzi hawa wanatakiwa kuripoti, lakini zaidi ya wanafunzi 400,000 bado hawajaripoti shuleni. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba wakati Nyerere akiongoza taifa hili tulikuwa tumepiga hatua kubwa sana ya watu wasiojua kusoma na kuandika, leo Tanzania inashika nafasi karibu ya mwisho ya watu ambao hawajui kusoma wala kuandika. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni aibu kubwa sana kwa taifa, na nipende kusema kwamba katika mikutano hii tunaamini tunaenda